Kwa majina anaitwa Goodluck Zelote, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto.
Zima kabisa.
Zima kabisa. Kwa majina anaitwa Goodluck Zelote, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa Morogoro. Majira ya saa 1:09 leo asubuhi tulipata taarifa ya moto wa lori la mafuta maeneo ya Dakawa, na kwa haraka haraka tuliondoka na kufika eneo la tukio majira ya saa 1:11. Tulitumia takriban dakika 39 kutoka hapa Morogoro mjini kufika ile eneo. Na baada ya hapo tulikuta kuna moto mkubwa wa lori unawaka na tuliuzima. Baada ya kuuzima tulifanya kukagua lile gari na tukafanikiwa kupata miili ya watu wawili ambao walikuwa ni dereva na utingo wake, na kukabidhi polisi, ambapo waliwachukua na kuwapeleka hospitali kubwa kwa taratibu nyingine. Kwa haraka haraka nitoe tu wito kwamba wamiliki wa malori, wamiliki wa makampuni ya malori pamoja na madereva wafanye utaratibu ambao unaweza ukasaidia kuwapunguzia mzigo hao madereva, kwa sababu hao madereva inaonekana wanafanya kazi muda mrefu sana, hawalali. Kwa usingizi unasababisha sana ajali nyingi. Hata ile tukio ukiliangalia nature yake jinsi ilivyo ni kwamba yule bwana, yule dereva alisinzia na kuhama barabarani, akawa ametumbukia upande wa pili wa barabara na kusababisha ile ajali ambayo imekosti upotevu wa mali pamoja na maisha ya wale watu wawili. Kwa hiyo wamiliki wa makampuni watengeneze utaratibu ambao utasaidia kucontrol safari za madereva ili wapate muda wa kutosha wa kupumzika, kuepuka hizi ajali ambazo zingeweza kuepukika kwa sababu ya kusababishwa na usingizi.
Labda kutokana na hali hiyo sasa, kwa upande wa mali, ukiachana na vifo vilivyotokea, mali zilizoharibika, labda ilikuwa gari lakini pia ilikuwa imebeba nini, mafuta ya aina gani?
Ile gari ilikuwa na mafuta, inasemekana ilikuwa na lita 18,000 za petroli. Kwa kuna partition tatu, partition mbili zilikuwa na petroli na partition moja ilikuwa na diesel, jumla yake lita 18,000. Na mafuta yote yalimwagika baada ya gari kuanguka, yalimwagika na yakawaka moto na yaliisha yote. Na hata wale waliokuwa na ile gari wote wameteketea pale pale kwenye moto. Ndio.
Okay. Lakini hali imekuwaje katika eneo hilo, labda kama kuna watu ambao wamejitokeza ukilinganisha na matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, watu kukusanyika kwenye eneo la moto, hali imekuwaje katika eneo hilo?
Kwa hali halisi pale gari ilipoanguka makazi ya watu yako mbali kidogo, kwa hiyo ilisaidia watu kutokimbilia lile eneo, na ilikuwa ni asubuhi mapema, kwa hiyo watu wengi walikuwa hawajatoka majumbani kwao. Waliotoa taarifa pale walikuwa ni wanafunzi, kuna wanafunzi walioshuhudia ambao walikuwa wanaenda shule ndio waliona ile tukio. Na baada ya kupata tu ile taarifa, wenzetu polisi waliweza kuwahi haraka eneo la tukio, na sisi tukawahi pale kuzima moto, na wenyewe walifanya kazi ya kuzuia wananchi na kuzuia magari yanayopita barabarani yasipite ili yasije yakaleta madhara zaidi. Kwa mpaka tulipomaliza kuzima moto ndo magari yakaruhusiwa kupita, na wananchi walikuwa mbali kabisa kuweza kusogelea ile eneo kwa sababu ulinzi uliimarishwa. Ndio.
Asante.